Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi waliyu salihin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ndugu Waislamu, napenda kutoa mawazo au nasaha kwako pamoja na kwa nafsi yangu. Tuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tueleweni Ramadhani ni hidaya, au lugha nyingine Ramadhani ni zawadi inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata ukaona zawadi imekuja, bimaana imetoka kwa mpenzi kwenda kwa mpenzi wake, basi tuiheshimu, tuijali, tuithamini na tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Isiwe sababu ya kuondoka au ya kuwa kuna maradhi ya korona, watu wakawa ndo wanalala sana, watu wameambiwa wasikusanyike, wakabakia majumbani wakatizama ma TV, michezo ilikuwa haina maana, mambo ya upumbavu. Ikhwana na minal iman, tuamkeni, istaiqidh min naumikum, tutoke katika usingizi tulionao ili tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifanye mambo ya ufuska, tusifanye mambo ya anasa, tusimkebehi Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusimkere na kumkasirisha. Hapo tutaweza kupata faida, tutaweza kupata kheri, tutaweza kupata rehma, na lengo la kuletewa mwezi mtukufu wa Ramadhan litatufikia lau kama tutamtii Allah subhanahu wa ta'ala na tutauheshimu mwezi wa Ramadhan. Watu wasitembee kadiri ya kila mmoja anavyotaka, wanawake wakatembea uchi, wakaranda madukani bila ya staha, bila ya heshima, vichwa wazi, mapaja wazi. Hatambulikani huyu Muislamu au huyu ameuasi Uislamu wake, asitambulikane huyu hapa anajua dini au huyu haijui dini, asitambulikane labda huyu yuko kwenye funga au huyu hayumo ndani ya funga. Kila mmoja anatakiwa kuenzi na kuheshimu mwezi wa Ramadhani kama tunavyoyaheshimu mengine. Basi tupeni priority mwezi huu, tujalini mwezi huu. Hapo ndo tutaweza kupata wepesi kwa shida zetu na matatizo yetu na kukimbilia dua zetu kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kila ambacho kimetuzunguka, yakiwemo haya maradhi thaqili, maradhi ya korona, ili Mwenyezi Mungu atuondolee, atujalie wepesi, atujalie huruma na rehma, kwa sababu bila ya kuyafanya hayo tutaingia katika maasi, na tukimaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala tutajikuta tuko khasarani, na hakuna mwenye kuweza kutunusuru katika khasara ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi ni juu yako ndugu yangu mu'min, pamoja na juu yangu kumuhusia ndugu yako, kumuelekeza na kumuonya juu ya haya. Muelekeze mwenzio, mwambie usaini bil khair, niusie kheri, ili kheri ile kila mmoja aweze kuipata. Na kheri yetu ya kuhusiana leo, tuwaheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Big Electronics Dealers, duka la vifaa vya kielektroniki, linawatangazia wananchi wote kuwa wanauza vifaa mbalimbali vya umeme kwa jumla na rejareja kama vile television za kisasa, yaani flat screen za aina na saizi tofauti kama vile Samsung, LG, Star, Blackstone, Sony na kadhalika. Pia wanauza home theater na sabufa za ukubwa tofauti. Big Electronics Dealers utapata pasi aina tofauti, rice cooker, blender, mabuli ya umeme, mashine za kukandia unga, mashine za kufulia, yaani washing machine. Usisahau Big Electronics Dealers utajipatia fridge, freezer, cooker, oven, PlayStation, radio za magari, mashine za kunyolea pamoja na saa za mikononi, bila kusahau vifaa mbalimbali kwa matumizi ya nyumbani. Ewe mwananchi na mfanyabiashara, karibu Big Electronics Dealers, kwani bei zao ni nafuu. Wanapatikana nyuma ya kituo cha polisi Malindi na benki ya watu wa Zanzibar Malindi. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa simu namba 0777 32 21 75 au 0623 43 30 07. Kwa WhatsApp namba 0774 67 54 82. Pia Instagram utawapata kwa big_electronics_dealers. Bei zao ni nafuu, nyote mnakaribishwa. Big Electronics Dealers ndio habari ya mjini.